Hello guys, it's your man Dangulo Official. Tuko hapa hivi mlimani for some issues. Pengine leo kuna good news. Mungu akitujalia maybe kutakuwa na good news. So sisi tunaendelea poa, tuko poa, kuna kitu mbaya. Tuko poa, familia zetu zote iko sawa, my sister ako sawa. Mtoto hawa pia hawa atawaambia vile anaendelea, Malik atawaambia vile Malik pia anaendelea. Familia ya Chisaka ndo bado haiko sawa juu mtoto wao, unajua the more mtoto wao anakaa nje ndo the more nini ya inaitwangaje, mtu kuwa worried, okay, ndio the more anakuwa worried kuhusu mtoto wao. So pia zidini kumwombea hapo nje, mzidi kumpatia imani tampata, zidini kuombea Chisaka tumpata. Unajua the main thing ni tukishapata Chisaka at least hata familia yake itaacha kutuitia mapolisi. Tumekuwa tukiitiwa mapolisi hapa na pale, tunajaribu kuambia hapana. Hata mkijaribu kuangalia the videos zenye tuna post wanga zinaweza waambia the true, zinaweza waambia ni nini inaendelea. Unajua kama tungekuwa na record videos ndio mngesema oh, sisi tumeuza mtoto wenyu, oh, tumempeleka vile wanasema. Unajua familia ya Chisaka inasema tumempeleka Chisaka Illuminati. Pasa si ndio? Nasema ati sijui tumeuza Chisaka kwa Illuminati, but sisi tukionyesha video yenyewe tena wanarudi chini wanasema yenyewe ni kani ukweli, but wengine wanataka kukuja watusaidie, but tunawaambia msikuja kwa kamera, pia nyinyi mtaanza kuandamwa. Juu hizi mapepo mtu yote mwenye anaingia hapa zinamwandama. Kama sistangu uliona aliingia akapelekwa mbio mbio, akachukuliwa, akafanyiwa vitendo vibaya na Maxwell. So pia hata kama familia Chisaka iko hapo nje na mnatuwatch manze, kaeni tu mkijua mtoto wenyu atapatikana soon manze. Hii mwezi sidhani, hii mwezi haitaisha. Hii ni mwezi mpya, si mwezi wa saba. Sidhani kama mwezi wa saba itaisha, maybe kitu date 31st ama 29. Mimi naweza wa promise na madate date 29 ama 28, maybe ndo tunaweza pata mtoto wenyu. Tunang'ang'ana, yani tunajaribu kung'ang'ana, si ndio pasi? Najaribu kung'ang'ana hapa na pale. So Hawa utawagotea. Si tuko poa, mimi niko poa, sika sijawaambia mimi niko poa. Pia Hawa acha wagotee, awaambie vile familia yake inaendelea. Unajua pia ni poa kujulia your fans kujua vile familia yako inaendelea. Waambie Malik anaendelea aje, mtoto wako anaendelea aje, na tutajua vile kutaenda.
Hello guys, it's your girl Hawa. Hata mimi niko poa, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Malik pia ako poa, mtoi wangu pia anaendelea poa at least, sha recover, amerecover, ko sawa sahi. So leo tumekuja hapa, mi sijui kwa hao wengine, juu mi nilienda nikaita pastor, juu mi nalalanga kwa mosque na kina Dangulo pia wanalalanga huko kwa church ya kina Pastor Ken. So mi Aziz alinikujia usiku nikilala, akaniambia leo tutapata ushindi. So mi sikujua vizuri anajaribu kuniambia nini, lakini nikasema at least wacha nikuje ni share na pastor. So pastor pia tuambie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mafans, kwanza nimependa kuchukua nafasi kama hii kubwa, na Mungu awatende mema, Mungu awabariki. Yeah, for your first time, kama wewe ni fan na una to watch mahali hapa. Mimi kwa majina naitwa Pastor Ken, na Mungu ametuleta mahali hapa siku hii ya leo ili tukashuhudie kwenye neema yake, na ninaamini ya kwamba mahali penye tuko mahali hapa Mungu atatutendea. Amen. Na hata wewe ukiwa huko, amini ya kwamba Mungu atakukumbuka kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa watoto wako. Maybe kuna uchawi umesukumiwa, maybe mtoto wako ameingia kwa Illuminati, maybe kuna shamba mahali iko kwenye kortini. Mungu ndio maana amenileta mahali hapa sababu yako. So mimi ningekuomba tu itisha tu namba yangu Kama kuna shida mahali, itisha namba yangu kwa Hawa na Hawa atakupatia namba yangu ili usaidike kwa haraka sana. So usijali katika kila jambo na Mungu awabariki sana. Amen, amen, amen.
So guys, vile mmesikia pasi akisema, then hawa pia mimi ningependa kuambia mafans, naona rumors zikitembea huko nje ati sijui kama umeona wanasema sijui tumeshambulia sijui nani.
Mi nimeona hadi nikachanganyikiwa.
Guys, mimi guys, mimi I can swear in the name of God manze, siwezi husika kwa nia ya pasa. Sijui kama kuna watu wamekupigia kadhaa. I hope kuna watu wamekupigia ati hebu unaweza tueleza, si pia ni kama kuna watu wamekupigia kwa kuambia story sijui ati Dangulo sijui alipiga nani na nani.
Ya, kuna watu wamejaribu kunipigia kuhusu hiyo jambo na sioni kama hiyo inaonyesha picha mzuri. So, but tuaminini Mungu, hivi karibuni Mungu ataiweka wazi. Ya, na chochote kama ni giza ndo inafanya mambo kama hii, na hiyo giza ndo tutaitoa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
So guys manze, Hawa ametextiwa.
John, hadi kwa nini kwa group?
Yes, Hawa ametextiwa kwa group, nimeona kwa group kadhaa, hata kwa group nimeona kwa group ya Bosco Show, nimeona kwa group ya Riaga, nimeona kwa group ya Hawa, bado mpaka kwa group ya kwa inbox ya Hawa.
Na pia mimi watu wakanitext inbox yangu watu kadhaa eh.
Nasikia watu wanalia ati Pastor Peter kuna pastor alikuwa anaitwa Pastor Peter. Alikuwa pastor wetu tulikuwa nampenda. Pastor tulikwambia, alikuwa pastor wetu tulikuwa nampenda. But sasa yeye anasema ati Dangulo, Raf, Chisaka na sijui Brighton the PL walimvamia.
Right. The PL.
Sasa anashangaa. Unajua guys, I hope hadi Magi.
Nasema hadi Magi.
Guys, mnakumbuka hizo enzi Pastor Peter akiwa kulikuwa na, sasa hatuwezi jua kama ni hizi mashetani zina mambo mengi. Hatuwezi jua kama, unajua kulikuwa na Raf fake, kulikuwa na Riaga fake. Hizi mashetani zinaweza jifanya mtu yoyote. So pastor kama uko hapo nje unatuwatch, tafadhali elewa we ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Haina haja uende kwa mitandao ukisema oh, watu fulani walikukosea, watu fulani walikukosea. Shetani anaweza jifanya mtu yoyote na kuja akuvamie ndio ukosane na watu wenye ulikuwa na wao nyuma. Si ndio Hawa? Si ndio pastor? Shetani ni mbaya. Shetani anaweza fanya nini? Juu hizo enzi nakumbuka kulikuwa na Raf fake, Riaga fake, Bosco fake, nani fake. Sasa inaweza jifanya anybody. Na hizo enzi mimi hata kujuana na Pastor Peter nilikuja kujuana naye mbeleni. Imagine nilijuana na Pastor Peter siku kama leo, siku kama one week, the other week akalost. Tukaanza kusikia rumors ati oh, Pastor Peter alivamiwa na wakora. Si tulikuwa tunajua ni wakora. Sasa vile Pastor Peter anasema hizo sura zilikuwa za Raf, Riaga, sijui na Brighton the PL. Okay, wacha tuachie Mungu juu Mungu ndo anajua yote. Mungu ndio mwenye kila kitu, si ndio? Wacha tukuje kwa the story yenye imetuleta hapa. So Pastor, I hope unaweza waambia sababu gani tuko hapa. Juu wewe ndio umetupigia simu ukatuambia tukuje, pia wao akasema pia yeye alikuwa na ujumbe pia akasema tukuje.
Ukweli, ukweli.
So our pastor ako na ujumbe, wacha pastor atupatie ujumbe wake.
Amen. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Ya, leo hii tumefika mahali hapa na leo hii naona tutapata ushindi mahali hapa, na ninapoongea, oh Baba, katika jina la Yesu Kristo, oh mfalme wa amani, oh Jehova Jire, oh mwenye nguvu na mamlaka, oh Jehova Shama, thank you Jesus, thank you God, thank you Jehova Jire.
Amen.
Wakati nilikuwa kanisani na nilisikia sauti wa Mungu ikinielekeza na ikaniambia, tumepigania vita na tumepigana vita Na kwa hiyo vita amekuwa ndani ya hiyo vita. So hivyo alivyoanza hii vita ataimaliza mwenyewe. Kulingana na vile kwa ulimwengu wa kiroho. Nikauliza Mungu, hii vita tutaimalizaje leo? Akaniambia usijali, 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 nitakuongoza mahali, na mahali penye nitakuongoza, before ufike huko nitakuambia mahali penye mutapata Chisaka. Oh my God, oh my God.
Cameraman, unaweza songa hivi juu ya jua.
Amen. Nikaambiwa before mufike mahali pale mutapata Chisaka. Na nilipoambiwa hivyo, basi ndio tukafika mahali hapa. Na ninaamini ya kwamba kwa neema ya Mungu, shetani sababu ameshindwa, ana uwezo na mamlaka.
Amen.
Shetani ni muongo.
Amen.
Shetani ni muizi.
Amen.
Shetani ni muuaji. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapotangaza ushindi, tutapata mahali hapa. Tutapata Chisaka mahali hapa. Kwa jina la Yesu, the name above all the names, tutapata Chisaka mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo,
Tampata.
Amen.
mfalme wa amani. Amen.
Pastor, unaona hivyo tu venye wewe umesema, hata mimi nilikuwa nakwambia, mimi nilikuwa mosque, Mtume Aziz akanitokea. Akaniambia ende utafute pastor na mtapata ushindi.
Amen. Amen.
Tuambie tutapata ushindi na tusiogope kitu yoyote.
Amen. Amen.
So Hawa, si unaweza nini juu si ile shughuli kuna niambia niende.
Pastor, si nini? Si Dangulo anaendea nini?
Okay. And yeah.
Anointing na water.
Okay.
So guys, acha nitawacha, lakini siendi kawia, sinaenda na Uber.
Ni sawa sawa.
Nitawacha niende hizo anointing na haraka haraka. Ni anointing oil na holy water.
Chukua anointing oil na holy water. Yeah. Ambia yule msichana mwenye sekretari wangu akupatie anointing oil na holy water hapo huku.
Sawa, si Hawa utaendelea tu na nini? Acha mimi niende.
Chukua Uber haraka haraka. Yeah.
So pastor, wewe leo unaona tutapata ushindi, si ndio?
Tutapata ushindi mahali hapa.
Juu mimi sasa, mimi nilitokewa kwa ndoto na huyo mtume akaniambia leo tutapata ushindi. Though sikuwa nimeelewa vizuri anajaribu kumaanisha nini. Lakini unajua Mungu akikutumania unafaa unakuwa makini.
Amen.
So ndio maana nimekuita hapa leo tujue kama huyu Chisaka leo tutampata au vipi.
Amen.
Mungu tu atuongoze. Sasa unaweza tuombea? Unaweza anza tu na maombi kwanza.
Naamini katika jina la Yesu that ya kwamba chochote Mungu amesema ni ukweli, na shetani sababu ni muongo.
Yes.
Mungu anakuanga wa ukweli na kuokoa taifa lake. Ndivyo naamini, ndivyo alizungumza na mimi. Tutapata Chisaka mahali hapa, tutampata kwa jina la Yesu Kristo.
Ukweli. Kweli.
Huyu Mungu wetu ajai niaibisha.
Yes.
Tutapata Chisaka mahali hapa.
Yes.
Oh Lord, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are Alpha and Omega. We worship you, oh Lord. You are worthy to be praised. We worship you, oh Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, oh Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, oh Lord. You are, oh my God, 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 God. Oh my Father, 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 Father. Oh my Jesus, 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 Jesus. Able is your name, my God. Able is your name, my God. Able is your name. Mighty is your name. Mighty is your name, my God. Oh Jehovah Jireh, Jehovah Yahweh, Jehovah Shama. Oh Shama wangu, oh mtetesi wangu, nimekuita mahali hapa Yesu Kristo, wewe unayeweza, Mungu mwenye uwezo na utukufu zote Bwana, ninapoinua mikono yangu juu mahali hapa Bwana, tangaza ushindi wako pamoja na malaika wako. Tangaza Jehova urejesho mpya Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, maana shetani hana uwezo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, nakataa kazi zao in the mighty name of Jesus, nakataa kazi zao in the mighty name of Jesus, napinga kila kazi ya shetani, kila kazi ya uchawi, kila kazi ya uganga kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Mumeangaisha watu wengi, mmeangaisha watu wengi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu aliye juu, aliyeniita, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Oh Jehova Jireh, mwenye uwezo na mamlaka, ututetee mahali hapa Bwana, ututetee mahali hapa Bwana.
Amen.
Oh Jehova Shama, zingira hapa mahali penye tuko, utuzingire hapa na damu yako Yesu, na damu mahali hapa, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Shetani hana uwezo na mamlaka.
Amen.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, mwenye uwezo na mamlaka, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus.
Amen. Amen. Pastor. Hey. Amen.
Hauna uwezo na mamlaka, hauna uwezo na mamlaka, hauna ushindi na mamlaka.
Amen. Amen.
I command you in the mighty name of Jesus.
Shin.
You demon, in the name of Jesus.
Amen.
You demon, in the name of Jesus.
Amen.
Loose now in the name of, loose now in the name of Jesus.
Lose.
Loose in the name of Jesus.
Lose. Potea.
In the blood of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hauna uwezo na mamlaka.
Yes.
Hauna uwezo na mamlaka.
Yes.
Kazi yako ni nini? We pepo.
Sikizeni, nilimwamuru Hawa akasafishe kaburi langu, lakini ninaona imekuwa ni kama mchezo wa paka na panya. Amepuuza maagizo yangu. Nilimpa siku nyingi akasafishe kaburi langu, lakini hajaweza kurudi makaburini kusafisha kaburi langu. Kama hautarudi kusafisha kaburi langu Hawa, ninaweza hata nikakugeuza.
Shindi.
Ninaweza nikakugeuza ukakuwa kitu chochote ambalo ninataka.
In the name of Jesus, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ushindwe, siwezi geuka kitu yote. Ushindwe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ninarudia tena,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
nitakuandama hadi wakati ambapo utarudi makaburini
A'udhu billahi. Ushindwe wewe pepo, huwezi Ushindwe, siwezi rudi makaburini mimi.
ukasafishe kaburi langu.
Ushindwe.
Unapuuza. Ninaweza nikakugeuza hata sasa hivi.
Kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru, hauna uwezo na
Huwezi nifanya chochote. Amen.
Ha ha.
mamlaka, hauna uwezo na mamlaka.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus,
Ha ha ha.
Amen.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Mungu, in the name of Jesus,
Mara tena ninarudia, lazima kaburi langu likasafishwe, la sivyo mtajionea wenyewe, la sivyo au atageuka.
Ushindwe, siwezi geuka chochote mimi. Ushindwe, huwezi tuweza.
I command the
Ushindwe na siwezi enda
Ninarudia tena,
heaven of God in the mighty name of Jesus.
makaburini mimi. Amen.
maombi haina nguvu yoyote. Nina nguvu nyingi kuliko hata maombi.
A'udhu billahi minash. Lakini
In the mighty name of Jesus.
Ninaweza kufanya lolote lile.
hauna nguvu kuliko Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ushindwe.
Ha ha.
Ushindwe pepo.
Umepata mamlaka wapi? Umepata nguvu wapi? Na njama yako ni gani mahali hapa?
Kama si Mungu.
Wewe usijali na nguvu zangu mahali zimepatikana. Kila ninachotaka ni Hawa akarudi makaburini na kusafisha kaburi langu.
Atarudi kwa jina la Yesu.
Ninahitaji kaburi langu liwe safi.
Amen.
Atarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Sitarudi. Amen. Amen.
Ninasema tena atarudi.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naipinga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Oh mighty God, oh my Jesus, oh
Amen.
Maombi mnayoomba ni ya bure tu,
Jehovah God. Haitakuwa bure mbele za Mungu.
ni ya bure,
Yes.
Umeangamiza watu wengi, umeangamiza familia.
Yes.
na bado nitazidi kuangamiza.
Ushindwe.
Hautaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. We shetani, we pepo, kazi yako ni kumangamanga na kutangatanga.
Ushindwe. Ndiyo.
Hauna uwezo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utarudi jangwani kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo
Utarudi.
Ha ha!
aliye juu, aliyenituma mahali hapa.
Rudi.
Hamna nguvu yoyote, ila mtazidi kujionea. Nitaendelea kuangamiza hadi wakati ambapo hao atachukua fursa ya kurudi makaburini na kusafisha kaburi langu.
I command you in the mighty name of Jesus.
Amen.
You demon, you spirit, you don't have any authority in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
I paralyze you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
I paralyze your legs in the mighty name of Jesus.
Ha
I
Amen.
ha!
paralyze your hands in the name of Jesus.
Ha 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 ha!
I paralyze your mouth, your tongue in the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Sikiza pasta, unapoteza wakati wako tu bure, unapoteza nguvu zako bure, lakini nawaambia lazima Hawa atarudi makaburini na kusafisha kaburi langu.
Ushindwe, siwezi rudi makaburini.
Ni lazima utarudi. Ukipuuza tena, nitazidi kuangamiza watu. Maisha yako itabaki jinsi ilivyo. Nitazidi kukuandama hadi wakati utachukua fursa ya kurudi makaburini na kusafisha kaburi langu.
Sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa nguvu aliye juu, aliyenituma mahali hapa, aliyenituma mahali hapa kuokoa waliotekwa nyara kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo. Amen.
Sina nguvu na mamlaka, lakini kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Yesu Kristo, jina linalo nguvu, jina linalo uwezo na mamlaka zote kukushinda wewe shetani, naita moto wa Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Yes. Amen. Moto. Amen.
Hauna uwezo na mamlaka. In the mighty name of Jesus, I paralyze your mouth now.
Amen.
I put fire in the mighty name of Jesus. I paralyze your legs in the
Amen. Fire.
fire! Fire!
Fire. Fire, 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 fire.
Name of Jesus.
Amen. Pastor. Ameenda wapi?
Ameenda wapi?
Amekuja kutusumbua tusipate rafiki yetu.
Ameenda wapi hawa?
Sijui amepotea hapa tu sahi.
Oh my God. Oh Jesus. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jehovah God.
Wameanza kutusumbua.
In the mighty name of Jesus.
Hawataki tufanye chenye imetuleta hapa.
Hawana uwezo na mama.